Kama unavyojua industry ya mziki wa Bongo Flava inazidi kutanua wigo, inazidi kukua sana, na leo kuna habari nzuri kuhusiana na industry hiyo ya Bongo Flava. Kuna moja ya lebo ambayo inaanzishwa. So tuko na mwanzilishi CEO wa hiyo lebo, tutataka jitambulishe. Of course watu wanamfahamu Rash Don na ambaye alikuwa anafanya kazi na Rayvanny, lakini pia akafanya kazi sana na Isiaka Isba Record. Sasa yuko huku, labda tueleze kitu gani ambacho kinajiri. Mzee wangu, mambo vipi?
Fresh tu kama kawa.
Uko poa?
Kama kawa.
Bwana, hongera, unafungua lebo na nini? Kwaji huo maendeleo?
In fact sio lebo kama lebo, ila ni kama project ambayo nilikuwa na idea nayo, nikaona ni better niifanye. Yeah. Kwa hiyo ni project ambayo ya ngoma tusharekodi tayari nini, tushafanya kila kitu. Kwa hiyo ninachosubiri sasa hivi ni official release, tatoa date, kila kitu kitakuwa kwenye management na nini, kila kitu kitaongeleka.
Sasa nataka nikuulize swali moja. Najua Rayvanny ilikuwa ni mtu ambaye unafanya naye kazi karibu sana, mshikaji wako, ndugu yako, umetoka wote huko nyanda za juu kule. Kuna vya ndani ndani, huenda yeye ndo kwa sababu ana lebo yake anataka ajitegemee, kwamba bwana nishakuwa mkubwa, acha mimi ni haso kivyangu. Sawa, sio kwa ubaya, ila anataka na yeye asimamie mziki wake yeye akiwa na lebo yake na vitu kama hivyo. Vya ndani ndani ni kwamba yeye ndo inawezekana anachomoka wapi? Kwa Diamond kule.
Ah, wewe mwenyewe hujui kwa hiyo.
Mimi ndo nakwambia za ndani ndani, mimi sina uhakika. Sawa. Hem tuzungumzie kama Rayvanny mshikaji wako. Wewe unaionaje kwa Rayvanny imekaaje?
Ah, mimi siwezi kuongelea sana yeye vitu vyake kwa kweli, yani siwezi kuongelea maamuzi yake au vipi, ila mimi kwa sababu ni mwanangu, ndugu yangu, tumetoka mbali, mimi naamini sana kwenye maamuzi yake. Kama yeye, kama unavyosema wewe, ameamua kutoka huko, sijajua, lakini mimi namwamini sana. Naamini labda chochote anachofanya yeye ana akili, anajua anafanyaje. Umeelewa sijui? Namwamini yani, kama unasema kweli ametoka Wasafi, kama yeye ameamua hivyo, mimi mwanangu namwaminia katisha kama ameamua kufanya hivyo. Mimi nitamsupport tu kwa sababu mwanangu.
Katishaje sasa?
Mimi nitamsupport kwa sababu mwanangu.
Yeah.
Ila sijajua uwezo wa habari umezitoa wapi. Kwa hiyo
Yaani kati wewe umemsikia Mkubwa Fella lakini.
mimi sijaiona hiyo interview.
Okay, sawa, mimi ndo nakupa hii.
Yaani Mkubwa Fella akasema Ray katoka.
Kuna msanii ndo anatoka, ndo mimi nakupa za ndani ndani.
Aja, kumbe kasema kuna msanii. Sasa kwa nini unamvamia ndugu yangu?
Ndo Rayvanny kwa sababu kuna vya ndani ndani hivyo vinapurukuta kule.
Hajasema bwana. Watu wanaishi kama familia, watu wanaishi wana upendo, wanapendana, wamesaidiana, watu wametoka mbali. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya wowote.
Okay.
Kama Mkubwa Fella kaongea, mimi sijaona bado interview. Labda kweli kuna mtu anatoka, lakini mimi naamini Wasafi wako familia wenyewe wanaishi vizuri.
Okay, sawa. Tuzungumzie kwenye biashara. Tushie kuzungumza interview mimi na wewe Rash Don. Kibiashara. Kibiashara, kibiashara. Unahisi miaka ambaye kakaa Ray pale WCB na sasa hivi anataka kuondoka kawa mkubwa. Unahisi uwekezaji ambao umeufanya Diamond na yeye kutaka kuondoka vimemlipa?
Sasa hapa mpaka muulize Diamond hapo, sijajua. Kwa hiyo sijajua ameweka shilingi ngapi.
No, ndio maana naongea na mdau, naongea na mdau wewe. Kama mdau.
Mimi sijajua kaweka shilingi ngapi na anatakiwa kurudi shilingi ngapi, sielewi. Sielewi yani sielewi chochote kuhusu hilo swala kwamba hela yake imerudi au sijui. Sababu mimi sijawahi kumuona, yani sijawahi kuona hivyo vitu.
Okay. Wewe unahisi ulikuwa ni wakati upi sahihi wa Rayvanny kuondoka WCB?
Mimi sijaona wakati sahihi bado. Mimi naamini labda akipaki kwenye familia yake, si unajua family is everything, unajua.
Okay, wewe ukiambiwa labda utoe ushauri aondoke au abaki, utamshauri nini?
Sijaamini. Hasa mtu mzima utamshauri wewe?
Wewe toa ushauri, si ndugu yako na mwanangu.
Asiwezi kumshauri hilo swala, yeye ndo anajua income yake.
Ingekuwa ni wewe yani.
Anajua kabisa akichomoa plug pale umeme utawaka pale, yeye ndo anajua. Kwa hiyo yani huwezi ukamwambia sijui mimi anaingiza shilingi ngapi, sijui ananufaika nini, mimi sielewi.
Okay, kwa nini umesema kama ameondoka akafanya jambo la maana?
Yeye mwenyewe asiyasema hivyo. Nimesema kama yeye kaondoka, sisi ndugu zake hatuna budi kumsupport.
Umesemaje?
Sababu naamini akili yake na kwa amefanya kazi vizuri kuamua jambo lake ni yeye sasa hapo.
Utamwambia nini mtu ambaye atasema kwamba tunamjua Rash Don alikuwa chini ya sio alikuwa chini ya Rayvanny, alikuwa anafanya kazi na Rayvanny. Na nao Rayvanny ana lebo yake ya Next Level. Pia wewe ulikuwa ukiwa chini ya Rayvanny, mimi uko kwenye kivuli cha WCB. Huenda labda akaamua kufungua lebo au kushirikiana na watu wengine kufungua lebo, maybe anataka kucompete na watu ambao wamefanya nao kazi kama Rayvanny labda na Diamond chini ya WCB. Huenda kuna vitu umeviona kule kuna mapungufu, wewe unakuja kuviweka sawa. Unamwambia nini mtu kama huyo?
Tunatofautiana kwenye kuelewa kitu. Mimi kwa mfano nikiona Ray anafungua lebo yake, kwangu sio kitu kigeni, kwa sababu mimi naona kwa mfano Cash Money ilikuwa ni Cash Money, afu kukaja kwa kuna Young Cash Money, si unajua akaja Lil Wayne naye akawa na lebo yake ndani ya Cash Money. Kwa mimi naona kawaida.
Naona kawaida sana, yani naona kwanza ni maendeleo na watu wanakuwa wanaelewa kwamba ni biashara, sio vita.
Okay.
Kwa hiyo yani kwa mfano anavotoka Harmonize kwenye Wasafi ni biashara. Kwa mimi sistuki, naona ni biashara.
Yeah.
Kwa sababu nishaviona hivyo vitu, tunafuatilia muziki, tunaona wenzetu huko mbele wanavyofanya.
Okay.
Kawaida sana. Bongo si unajua tena.
Yeah. Kwa maana hiyo hii kauli ya kusema labda huenda kuna namna ya kucompete na nini kufungua lebo ni sahihi?
Bongo nyoso. Yeah, kama ni competition ya biashara, fine.
Okay.
Mimi kwangu naona sawa kama ni biashara. Lei naye anaachia msanii wake Maka. Maka naye akiwa mkubwa naye anaachia msanii wake naye Maka.
Okay. Yo, mimi nataka tuzungumzie industry kidogo ya Bongo Flava. Rash Don. Wewe ni mimi naweza nikasema ni mkongwe kwenye industry kwa sababu miaka 10 na kitu mzee wangu.
Kongwe.
Ukiwa kwenye producer, kuna maproducer wakongwe kama kina Majani na nani, wao washapunguza kasi. Nyie ndio ambao mmekuja kuishika pale walipoisha wao, mkaipush kwenda mbele.
Kaendeleza gurudumu.
Yes, ndio maana nakuita mkongwe kwenye muziki wa Bongo Flava. 2021 vitu vingi vimefanyika sana ingawa kulikuwa na corona na nini. Umetolea mfano issue project ya Rayvanny pamoja na Maluma. Mimi nataka uidefine wewe ki-industry. Usidefine kwa sababu wewe ulishafanya kazi na Rayvanny. Iongelee kimziki, kibiashara. Unaizungumziaje na wewe umepata picha gani baada ya Rayvanny kufanya kitu?
Mimi kwanza napata picha kubwa sana kwenye muziki, maana yake hizi nyimbo ambazo tunazifanya sisi, hizi nyimbo ambazo tunazifanya maproducer wa Bongo wakina Stukizi na nani na nani na nani na nani, so wakina Aba wakina nani. Ni hizi ngoma ambazo watu wanaweza wakasikiliza Puerto Rico, Colombia, Marekani na wakaona bwana huu muziki umetoka Bongo, rafiki yangu. Nani huyo? Akamfuatilia, akamcheki, wakaongea, wakashoot video, wakafanyeje, Maluma akaitoa kama ni project yake. Ni kitu kikubwa kwa sababu ukiangalia hata hiyo ngoma kwenye ma Spotify nini noma milioni 10 ngapi, kwa sababu unajua usifanye mchezo kupata iTunes milioni 10 ni noma yani. Kwa hiyo mimi naona kabisa vitu tunavyovishadadia sio vitu ambavyo tunatakiwa tujipongeze navyo. Na maana hii moja kwamba muziki wetu unavyofanyika, watu wengi wanaofanya muziki in a way kwamba anaanza ngoja nitoe ngoma nipige na kiki ndo niende. Lakini umeona kama leo Tetema alitoa ilikuwa hamna kiki. Ni it's just a good music, yani watu wanafanya tu muziki mzuri ukaenda, no kiki no nini, umeenda mpaka Maluma kaelewa ni nini, no man.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona kabisa wakitokea Rayvanny 10, 11 kwenye muziki wetu inakuwa ni noma.
Okay.
Even though kuna watu wanafanya vizuri, Mario naye naona kabisa ana progress, unaona kabisa noma.
Anasogea.
Dogo anaenda anaondoka. Yeah.
Okay. Washiriki wa hiyo project au hiyo ngoma ni akina nani na kwa nini wao?
Hii project ni ya Kill Records, ina presents Female Gang. Au Female Gang ni Barbie Mia na Tana. Yeah. Kwa hiyo ni project ya Kill Record na mimi tulikaa tukaambia bro bwana kuna idea hii na hii, akaniambia basi poa, make it happen. Kwa hiyo ndo nadhani muda umefika
Sawa, labda swali langu linakuja na nahisi hata shabiki ambaye anakuangalia anawezekana akajiuliza swali kama hili. Baby Mia pamoja na Tana ni wasanii ambao wachanga, sio wasanii wakubwa kwenye industry.
kabisa.
Kuwekeza kwao kuna kitu umekiona, kwa sababu kuna wasanii wakubwa, labda ungechukua wasanii wakubwa ukafanya na goma likaenda. Kwa nini iwe hawa wawili? Nini ambacho kipo nyuma?
Kwanza 2022 imekuwa ni mwaka wa new generations. Madogo wengi wana talent mtaani, na mwaka huu tumeamua kama umeona S2Kizzy na alifanya kitu akawaita wasanii ambao ni wadogo akawasaidia na wasupport kwa namna yake. Mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao yani tunatamani tusikie vitu vipya muda wote, tunatamani tusikie wasanii wakubwa wengine washafika sehemu zao washajipata. Vipi hao ambao wanakuja sasa hivi tunawaweka wapi? Kwa hiyo mimi nikawa naona hapa kama nikipata girls wawili afu wana kitu fulani ukawatengeneza wakawa kitu fulani na kuwa noma sana. Yeah. Kwa hiyo nikaona hivyo bora tufanye
Kwa hiyo malengo ni kuwatengeneza wewe wasanii wakubwa kupitia Kill Record.
kabisa. Kwa hiyo yani mimi hadi naona nasimama hapa lazima ni kitu ambacho nimekiona nikawaamini, tukaambia tufanyeni hivi.
Sawa, kwa sababu ni biashara na naamini unaweka hela. Kuna mkataba, najua upo mkataba. Na ni information gani ambayo mnafanya nao kazi?
Hii ni project pia, kuna nyuma ya project pia kuna vitu vingi. Kwa hiyo tutafanya project baadaye tunaweza tukawa na lebo, wakawa kama wako lebo na nini, lakini kwa sasa hivi tumeanza kwenye hii project ambayo ni Female Gang. Wameshafanya ngoma na wasanii kibao. Kwa hiyo tunafikiria tunaweza tukatoa EP, tukatoa ngoma, nitasema vizuri next week.
Wa define wasanii hawa wawili, Baby Mia pamoja na
Tana.
Tana.
Wadefine vizuri kwamba wanakuja kuwakilisha Kili Record vizuri, hawatawaangusheni.
Bwana yapo hatari. Sema nachoweza kusema. Unajua mziki ni biashara. Achana tu mziki biashara, mziki ni the way msanii anavyotengenezwa. Unajua hata wasanii wa mbele unakuta labda mwanamuziki labda anakula madawa, lakini watu ndani ya yale madawa wanayokula wanamtengeneza na kuwa ni biashara.
Yeah.
Yaani umenielewa sio? Kwa muziki ni biashara, yani I can't make promises, lakini na uhakika na product yangu na wasanii naona wamekaa vizuri, wana muonekano, wana kazi zao nzuri.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yani naona kabisa kwenye market nikiwasogeza manake naona kabisa kuna success
Sawa, lebo ziko nyingi. Sio tu lebo, makundi pia ya mziki. Sio tu makundi, kuna wasanii wa kike wengi ambao wanafanya vizuri sana. Ingawa kuna upungufu wa wasanii wa kike wakubwa kama tunavyofahamu.
sana sana.
Wewe unaamua kuja na gang ya hawa wasichana ambao Baby Mia pamoja na Tana. Unawezaje kuja kucompete na hawa ambao wako kwenye industry, kuja kuonyesha wao wana kitu cha tofauti, kwa sababu wewe ndo unakuwa kama kiongozi wao?
To me I've been in this game bro. Nishakuwa kwenye miaka ya karibu miaka 11, 12 and I'm still doing it.
Yeah, unaijua. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naelewa ninachokifanya mpaka naona wanasimama mbele yako hapa, manake naelewa, nimeshaangalia game inavyoenda. Nimeangalia kuna kitu fulani hapa nikiongeza si haba na sitabaki kwenye historia ya muziki kama kuna vitu tulifanya, umeelewa? Kwa hiyo rappers ambao naona wa kike ambao wapo wanafanya vizuri, nadhani na wao wakiongeza nguvu kwenye industry muziki wetu utasogea
Tukizungumzia kwa sababu wewe unakuwa na wasanii ambao uko chini yako na kuna vingi sana ambavyo vimetokea kwa wasanii wa Bongo Flava. Mfano tu, ingawa kuna watu tulifanyaga interview naikumbuka ile kwamba watu wanahofia sana kuwashika vijana mkono kwa sababu anapokuwa mkubwa ni lazima tu atakuzingua. Hata angalia umemshika umemtoa wapi, yeye atataka pale alipo ndo ashajiona ni mkubwa. Natolea mfano issue ya Harmonize, umeona ilivyoenda na Diamond imekuwa kubwa sana, kila mtu ana upande wake, mpaka ile msaada unakosekana sasa, watu wanaona kama wako sawa. Tumekuja tena tunasikia tena kwenye, tunatolea mfano lebo kubwa ya WCB. Jana tumeona Mkubwa Fella akazungumza kwamba kuna msanii pia anachomoka pale. Wewe una wasanii hawa hapa wawili, sawa? Mna wasanii na Kili hapa. Watakuwa wakubwa. Nakwambia kabisa watakuwa wakubwa hawa. Hii kwako wewe utakuja kuivutaje?
Hiyo tunapokea kama watakuwa kubwa tunapokea sana, tunashukuru.
Sasa ndo nije kwenye pointi yangu. Wataondoka na tunaona malumbano ambayo yapo kwenye media. Wewe utawezaje kuenda wiki au umejipangaje?
Hasa mimi ndaogopa mtu kuondoka. Mimi mwenyewe kuna sehemu nimeondoka ambazo yani kabisa ni noma, yani mpaka watu inakuwa yani mnakaa mnasuluhisha. Kwa hiyo ni kawaida tu, yani kama wenyewe watahisi muda wao umeisha kirekodi, kuna sehemu wanaweza kufanya maendeleo. Ya kama tulivyokubaliana mwanzo, tutakubaliana na mwisho. Yes, unajua marefu lazima na mapana yanamalizikia mwisho.
Mkataba wako na muda gani labda na vijana?
Hapa tuko miaka miwili.
Miaka miwili kwanza. Mnaongea hivi kwenye interview miaka miwili, kwenye makaratasi miaka 20.
Hamna, ni miaka miwili.
Serious?
20 vipi tena? Hapana, ni miwili.
Sio mnawekaga hivyo miaka 20 ndio maana msanii anakuja kutaka aondoke.
Kuna vitu, mbona vitu vya kawaida watu wasome wanaelewa. Kuna mikataba watu wanaoza kaona, kuna mikataba yenu wenyewe, ni labda mkishindwana ndo mnaipeleka sehemu. Kwa hiyo ni kawaida hiyo.
Okay, twaje.
Hawa wanaitwa female gang.
Female gang, female gang. Hey guys, mambo?
Poa, what's popping?
Uko poa?
Ah, usiongelesha
Yeah.
Hey, school, school, school.
Kiingereza utaumia.
Mambo Tana.
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Bwana, kwanza mmependeza sana, nafurahi kuwaona hivi.
Thank you so much.
Sawa, leo kuna habari nzuri kwenu na hisi pia kwenye industry kwa sababu tayari mmepata sehemu ya kushikwa mkono. Vijana wengi wanatafuta sana hii nafasi. Mimi nataka nyinyi muizungumzie nyinyi hii nafasi. Tuanzie kwako Bibi Mia.
Kwanza kwa mimi kwanza nashukuru kwa sababu nilikuwa naitamani sana hii nafasi siku moja nije kupata katika maisha yangu. Kwa na heshimu sana mchango wao na support yao, na katika industry kupata watu kama hawa ni wachache sana. Unaweza ukapata watu lakini kuna viko, yani kwa upande wetu sisi watu wa kike inakuwaga ni shida kidogo, kwa sababu mtu anataka kitu ili yani mtu anataka yani mtu anabidi umpe kitu ili upate kitu.
Yaani mtu anakuwa anakutongoza au?
Kwa hiyo toa kitu upate kitu.
Toa kitu pate kitu.
Kwa hiyo inatufanya tunakwama sana. Yani kama mimi ningesema ingekuwa kama ni kufanya mziki ningekuwa nishafanya muda sana. Lakini kutokana na situation za watu nakutana nao wananiahidi kwamba nitakusaidia, afu mwisho wa siku Mambo yanakuwa mengi, vipengele vingi, mtu anaanza kutaka mambo mengine tena, afu unakuta wewe mwenyewe labda uelewi, wewe upo busy unataka jambo lako liende, afu mtu anataka mapenzi, afu wewe anakuta mtu mwenyewe upo gang gang, sasa inakuwaje?
Genge nyama mfano.
Ndio hapo sasa unapokuta Rash, ujue familia.
Ah, kwa Rash Don imekuwaje? Ah, wewe tena ah, wewe tulia Rash, mimi tunaongea na wewe.
Angesema huyo
Rash ni yani huyu kwanza ni familia yangu. Yani kwanza ni mtu wangu wa karibu. Ya, yani ukiachana na watu wengine ambao wote nishakutana nao nikaomba msaada kunisaidia, ni wanakuwaga ni washikaji tu atubaki, au ni mtu ambaye natambulishwa kupitia mtu fulani, lakini huyu ni familia yangu. Kili Record mimi ni familia yangu kabisa. Ni sio familia kusema eti ile ya kuungaunga mtaani, hamna. Yani familia kabisa, ile familia.
blood yani.
Okay, sawa.
Yani brother.
Narudi kwako Tana. Hii nafasi umeipata, vijana wengi kama nilivyosema wanaililia sana kupata. Tumekaa hapo, kuna vijana wamekuja wawili wanamuomba Rash Don washike mkono. Ulikuwa shahidi wewe. Hebu mwahidi mtu ambaye kaamua kujitolea na labda watu ambao wanawasubirieni nyie kwamba kweli mtenda kuprove kwamba nyie mna kitu na mlikuwa mnasubiri muda tu.
Kwanza kabisa binafsi hii nafasi nimeichukulia kwa ukubwa sana kwa sababu moja kati ya ndoto yangu ni kuanzisha record label ya wasichana ili kuinua vipaji, lakini pia unajua wasichana tuna struggle sana kama alivyosema Babi Mia, tunakuwa tuna changamoto nyingi nyingi. Kwa hiyo hii nafasi ya mimi kuungana na Babi Mia kutengeneza Female Gang, huko mbeleni hatujui tunaweza tukawa na record label kubwa sana ambayo tunaweza tukawasaidia wasichana. Lakini pia kwa Kili Records wamefanya bidii sana, wamefanya kazi kubwa sana mpaka leo hii Tana anasikika, Tana anasikika sehemu nyingi nyingi. Lakini pia tukaona haitoshi, Rash Don akaja na wazo kwamba why don't you guys come together and tengeneze kitu ambacho Tanzania kidogo kulikuwa kuna, yani Tanzania hakijawahi kutokea. Rappers wawili tena wakali, wana style, wana flow kali nini.
Swag, you know.
Yes sir. Kujiunga pamoja kutengeneza kundi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo shout out to Kili Records, lakini pia Rash Don. Kuahidi tu kazi ni kazi, wa expect vitu vikubwa sana vinakuja kutoka kwa Female Gang, big girls.
Big girls we
Yes sir.
Sawa sawa, anakuja kwako.
outside, you know.
Wewe umepambana sana, unaonekana kwenye sehemu nyingi sana mfano.
Yeah.
Mashindano kadhaa hapa mbele tumekuona yanakwama. Na inawezekana sababu ni hii ambayo umeitolea mfano kwamba wana wanataka mambo mengine au ni nini?
Yani nakwama wapi?
Kutoboa imekuwa pagumu au imekuwaje? Ndio hivyo sasa, si umekuja huku tena?
Mimi sijawahi kukwama, nilikuwa tu nasubiria muda sahihi ufike kwa sababu sio, yani hii hapa naongea sasa hivi ni 2022. Mimi nipo hapa Kili tangia 2018. Yeah. Na nilikuwa na mwanangu hapa kwa sababu kipindi hiko ndo nilikuwa tunataka tufanye kazi pamoja, lakini ndio hivyo sasa, changamoto nyingi, changamoto nyingi, mwisho wa siku ndo nakuja 2022 sasa hivi ndo tunafanya kazi nini project moja na mwanangu, haikuwa rahisi. Yeah.
Sawa, kazi na dawa. Mimi naomba Tana tupe kidogo mistari kidogo, tuonyeshe utata wako, tuonyeshe ukali wako kidogo.
Habari zenu, Tana Rapstar. Mistari menyu juu ya biti utazipata. Nakupa unashtuka kama wake. Mimi nishafanya kazi bucha afu nikanukia samaki.
Hey, bucha ya samaki ya nyama. Babi Mia.
Oho, okay. I'm the female gang diva hustler. Mbele ya mkwanja sikuoneshi meno na niko straight siko peshi neno hunipati kiwe pesa labda uweke memo hatunaga mpango na makiki si ndo miamba kwenye mwi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.